Unapozungumza imani, jambo la kwanza kabisa ambalo linatakiwa uwe nalo ni kuamini kisawasawa, kuamini kikamilifu katika ile imani yako ya dini. Usitetereke, usiyumbe.
Naam.
Sasa katika hili unafundishwa yote mawili, unafundishwa namna ya kukiri na namna ya kukanusha. Ndio unakuta msingi wa dini ya Kiislamu ni la ilaha illa Allah, mambo mawili, hapana kiabudiwacho kwa haki isipokuwa Allah, au hakuna abudiwaye kwa haki isipokuwa Allah.
Naam.
Kwanza unakanusha vinavyoabudiwa vyote pasina haki, alafu unathibitisha kimoja tu kinachoabudiwa kwa haki. Kwa hivyo la kukubali ni lazima tuamini kwamba yuko Mungu mmoja asiyefanana na chochote, walam yakul lahu kufuwan ahad.
Aha.
Sasa katika kukataa, tunakataa la kwanza kukanusha. Anayesema kuwa hakuna Mungu huyu kwetu hatukubaliani naye kwa vyovyote vile, kwa sababu sisi ni wale tunaomthibitisha Mwenyezi Mungu, sio wale tunaomkanusha Mwenyezi Mungu. Wakanushaji wako wengi kwa namna nyingi. Sasa yule anayesema hakuna Mungu kabisa, si yule ndo atakuwa kafiri namba moja. Yule sema yupo lakini hatoshi, kuna na wengine wanafanya hivi wanafanya hivi, atakuwa naye ni kafiri, lakini si sawa na yule wa kwanza.
Naam.
Ndo alkufru kufrani, kufru ilhadin wa kufru shirkin.
Naam.
Kufuru ziko namna mbili, kuna kufuru ya kukanusha kabisa kuwepo Mungu na kuna kufuru ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wako wale ambao wanamshirikisha Mungu wakiamini kwamba kuna Mungu mkuu na miungu wadogo wadogo. Hawa tatizo lao kubwa na washirikina wote, tatizo lao kubwa kalisema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, akasema ma qadarullaha haqqa qadrihi, hawakumkadiria Mwenyezi Mungu ipasavyo kumkadiria. Yaani Mwenyezi Mungu hasa cheo chake ni kipi? Hakikukaa vizuri katika vichwa. Wamemwona Mungu kama mfalme au kama rais wa kibinadamu, kuwa shughuli zote hawezi kuzifanya peke yake, zitamshinda.
Asaidiwe.
Kwa hivyo mfalme ana mawaziri na rais naye ana mawaziri, makamu wa rais, sio waziri mkuu, nani nani hivi. Sasa wameweka kadirio hilo kwa Mwenyezi Mungu, ambapo ni kosa. Sisi kwetu tunasema Mwenyezi Mungu fa'alun lima yurid, ni mfanyaji sana wanalolitaka, hakuna kuweza kumwingilia. Lahul mulku wa lahul hamdu, mamlaka yote ni yake na shukrani zote ni zake.
Naam. Naam.
Sasa wao wamekosea katika kumkadiria, sasa wakaona atakuwa na wasaidizi.
Kwa ukamilifu wa mada hii tembelea na subscribe channel yetu YouTube AlFatah TV Online.